Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni uwanjani panaitwa Mianjani, sehemu ambapo kuna kituo cha shirikisho la soka nchini TFF kilichopo huku Tanga, na kama unavyoona wachezaji wa Young Africans wamefika katika viwanja hivi kwa ajili ya kufanya mazoezi, na hii ni baada ya hapo jana kuwa washindi wa mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la Ngao ya Jamii ambayo lilifanyika katika uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya Azam FC kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Magoli hayo yamefanya klabu ya Young Africans kuingia katika fainali ambapo watamsubiri mshindi kati ya Singida Big Stars na Simba Sports Club, mchezo unaokwenda kuchezwa pale pale Mkwakwani hii leo majira ya saa 1 kamili. Mshindi kati yao wataungana na Young Africans kwa ajili ya kucheza fainali, na hapo ndipo tutakapompata bingwa wa kombe la Ngao ya Jamii. Kama unavyoona wachezaji baadhi ambao walikuwa wapo kwenye mchezo jana wako hapa wakifanya mazoezi mawili matatu kwa ajili ya kuweka miili yao sawa, lakini pia wamegawanyishwa katika makundi mawili. Kuna kundi hili hapa ambalo unamuona Dickson Job, unamuona Dennis Nkane, unamuona Nickson Kibabage, unamuona Clement Mzize pale wakifanya mazoezi, lakini lipo kundi lingine ambalo na wenyewe wanafanya mazoezi kama unavyoona kule mbele. Djigui Diarra unamuona, Khalid Aucho, Baka Varane, wapo na wengi kina Musonda, kina Joyce Lomalisa, kina Crispin Ngushi na wao pia wakiendelea kufanya mazoezi. Hii yote ni maandalizi kuelekea mchezo wa fainali ambao utachezwa tarehe 13 pale katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, na mchezo huu wa fainali, na ndipo tutakwenda kutambua either ni Young Africans ambao wamefaulu kuingia katika fainali, wanaweza kutetea kombe lao Ngao ya Jamii ambalo wameweza kuchukua kwa takriban misimu miwili, msimu wa 2021, 2022, lakini pia msimu wa 2022 kuelekea msimu wa 2023. Lakini pia kwa mbali tunamuona mchezaji ambaye jana aliweza kucheza kwa dakika chache sana, Skudu Makudubela yuko naye hapa, japokuwa yeye hafanyi mazoezi, kwa pembeni amekaa, lakini taarifa tulizopata kupitia mitandao ya kijamii na app ya Yanga ni kwamba Skudu Makudubela atajiunga na wenzake kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi. Inaonekana kwamba maumivu aliyoyapata hayakuwa maumivu makubwa ya kwamba yanaweza kumweka kwa takriban miezi 2 au mwezi mmoja nje. Yeah. Skudu Makudubela tumeambiwa atajiunga na wenzake kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya timu yoyote ambayo itashinda hii leo, aidha ni Singida Fountain Gate FC au ni Simba Sports Club, mchezo ambao utakwenda kuchezwa saa 1 kamili za usiku hapa Tanga katika uwanja wa Mkwakwani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.